Hili la kuuza maji ya Heritage. Maji yao ni safi kama ambavyo risala imesomwa, tunawapongeza sana. Ndugu zangu, haya maji ni maji safi kama ambayo tunanunua kwenye chupa, isipokuwa tu hao wenzetu wamekuja na mfumo mpya. Unakuja na chombo chako, lita moja shilingi 200. Ni kama yale ambayo tunanunua madukani, si ndio? Na wameelezea haya ni safi sana na wana vibali vyote. Kwa maisha yamebadilika. Lakini pia ukitaka kununua chupa kwao wanakuuzia kama hii, wewe unakunywa, unafanya biashara zako hapa, maji yakiisha unakuja unakinga tu kwa shilingi 200, unaendelea na shughuli zako. Unaona mambo hayo? Kwa hiyo haya ni maendeleo. Kwa maana hiyo wanaokoa mazingira, ile masuala ya kuokota okota chupa barabarani, kuzagaa kwenye njia zetu nzuri hizi ambazo Mheshimiwa Rais anatujengea, uchafu utapungua. Hapo vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wenzangu na wafanyabiashara wenzangu, boda boda, mama lishe, hawa wanauza maji kama maji tunaonunua dukani, isipokuwa tu hawa wamekuja na mfumo mpya. Maji yao unakuja na chombo chako unakinga shilingi 200 lita moja. Vipi, si bei nafuu hiyo? Kwa sababu hata zile chupa nyingine ukinunua, ile chupa ukinywa si unatupa tu, si ndio? Kwa hiyo hao wanaweza kukurahisishia, unakuja na chombo chako mwenyewe unanunua 200, unakunywa, yakiisha tena unakuja unanunua. Kwa hiyo mambo ndio hivyo bwana. Hapo mnaonaje? Bodaboda mwenzangu, unakuwa nayo hii kwenye pikipiki yako, kwa nao unakuwa unakunywa maji safi yale yale ambayo wanakunywa mabosi. Kwa naamini kwa mpango huu mmetuboreshea afya zetu, mmetusaidia, lakini pia mmetusafishia mazingira katika mji wetu. Wanafunzi, kwa hiyo ukiwa unaenda shule hapa unamwambia tu mama anakununulia chupa kama hii, au unakuja na chupa ya kwako nyumbani, chupa yoyote tu, si ndio? Ambayo ni safi. Unakuja hapa kama kwenye ATM mashine, unalipa 200 yako, unajaza, unaenda unatumia maji safi ya baridi, Taka ya baridi, ya moto, unaelewa hapo? Kwa ukitaka maji baridi, taka ya moto, safi kabisa. Wapiga debe, naona mupo. Kwa hiyo sasa hapa wewe upate tabu sasa hivi kununua chupa kubwa lile. Hapa unakuja tu na shilingi 200 tu. Unakinga maji ya moto, maji ya baridi kama unataka 200 tu. Ubora ni ule ule.
Kutoka TBS kuhusu ubora na viwango vya Heritage Drinking Water ambavyo ni TDS 789 na AS 12. Tumeshakamilisha taratibu zote za DAWASA, TRA, vibali vya manispaa, jiji na mtaa wetu huu wa Mbagala Highway. Baada ya taratibu hizi, naomba kutamka kuwa kuanzia leo, baada ya kukata utepe, huduma hii ya maji safi na salama ya kunywa itapatikana hapa Mbagala Highway. Ndugu mgeni rasmi, kampuni ya Heritage Drinking Water Limited ilianzishwa tarehe 7 mwezi wa Aprili mwaka 2020. Kampuni hii ni ya Watanzania wazalendo na wala siyo ya wazungu, Wachina au watu wengine wa nje kama watu wengi wanavyodhani. Lengo kuu ilikuwa ni kutoa huduma ya kuchakata maji safi na salama kwa kutumia teknolojia ya reverse osmosis RO kwa kuyauza kwa bei nafuu sana kwa motisha ya kutunza mazingira, yaani lita moja shilingi 200. Kwa bei nafuu hii na kuokoa pesa Watanzania wote, Heritage tunatumia chupa ngumu za kudumu ambazo tunaziuza pamoja na maji yake ili kutunza mazingira yetu.
Ambazo watu wengi wanapenda kuziita smart bottles au chupa za kinyamwezi. Chupa zetu hizi zinadumu kwa muda wa miezi 3 mpaka 6 kulingana na mtumiaji mwenyewe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.